Basi tuangazie magazeti yetu yanaandika nini asubuhi hii, ikiwa leo ni Ijumaa Juni 17 mwaka 2016. Nikianza na gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa uzito wa juu ni ile inayosema sheria ya manunuzi yaua upigaji dili, waliohukumiwa kwa rushwa marufuku zabuni, bei kuwa za soko, mikataba kuwa na mashuhuda. Lakini hapa katika habari picha anaonekana Rais Dr. John Magufuli akiagana na balozi wa Qatar hapa nchini Abdallah Jassim Al-Maadadi baada ya kufanya mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine hapa, mjadala wa mikoa maskini waligawa bunge. Haya, gazeti Nipashe kama unavyolitazama hapo linaandika majanga matano uzimaji simu feki, lakini vile vile kuna habari nyingine, Askofu Gwajima sasa mikononi mwa polisi. Gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mbele linachomoza na habari inayosema CCM na Rais Dr. Magufuli, Mangula aweka mambo hadharani, kamati kuu kukutana kesho da chini ya JK. Lakini nikilitazama gazeti Uhuru tena katika ukurasa wake wa mbele hapo kama linavyoonekana, CCM Zanzibar, Maalim Seif ni mchochezi, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Majira lenyewe linachomoza na habari hii, Seif awasha moto CCM, AFP wamtaka Jaji Mutungi aifute CAF, ndivyo linavyoandika gazeti Majira. Na gazeti Mtanzania lenyewe linaandika Gwajima awindwa, polisi wazingira nyumba yake kwa saa kadhaa, ni baada ya kurusha kombora kwa Kikwete. Lakini gazeti hili la Mtanzania pia linaandika baba achinja familia, amla nyama mtoto. Wakati jana dunia imeadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, wimbi la mauaji ya kutisha limeendelea kuliandaa mataifa baada ya baba mmoja kuteketeza familia yake kwa kuwachinja. Tukio hilo limetokea juzi katika kijiji cha Mongoroma, wilaya ya Kondoa, mkoani Dodoma. Vilevile kuna habari nyingine hapa, gazeti hili linaandika serikali yaitengea IPTL bilioni 100. Hilo ni gazeti Mtanzania. Gazeti Kulikoni lenyewe linaandika mgogoro mpya wanukia CAF, Maalim Seif amtega Lipumba, chama sasa hatarini kugawanyika, akwepa kumpokea tena. Ndivyo linavyoandika gazeti la Kulikoni. Nikiangazia michezo na burudani, Bingwa linaandika wa kimataifa ndani ya Algeria, watua kibabe kesi Mahadhi ruksa, Plui mafunguka alichokifanya Uturuki. Gazeti la Champion lenyewe linaandika beki TP Mazembe atua Simba. Nikiangazia gazeti la Kulikoni lenyewe linaandika ubabaishaji riadha taifa. Mtanzania linaandika CAF yakamilisha mipango ya Yanga, kesi Kakolanya, Mahadhi Dante kuivaa Mo Bejaia. Nimalizie na gazeti Majira lenyewe linaandika kesi Dante Kakolanya, Mahadhi sasa ruksa kimataifa. Hadi hapo tunahitimisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania.